Wanaoishi na VVU watafute ufumbuzi, wakikosa ufumbuzi ndio wakale ARV. Kwa nini sasa wanakwenda kula ARV? ARV ni mbadala wa kinga yako. Wakaleta vichochoro vitatu ambao ndio msingi wa tafiti yangu. Kichochoro cha kwanza walichokileta, mwili una kawaida ya kuweka antibody au memory. Zile antibodies zinakuja kuleta briefing kama mtu huyu aliwahi kufanya kitu fulani au kuwa na kitu fulani. Kwa mfano, mimi nimejikata, nitakwenda hospitali, watanitibu, lakini pale patabaki alama. Ile alama inatoa taarifa kama mtu huyu aliwahi kupata kitu fulani. Huu ni uhuni kwa mtazamo wangu mimi, lakini huu ni uhuni, huu ni utumwa wa kiakili, hii ni akili kuambiwa kwa mtazamo wangu mimi. Lakini sasa hao walioenda shule kuliko watu wengine wanasema mwili una kawaida kuweka kumbukumbu. Hii ni sayansi yao au taaluma yao au elimu yao. Sasa hii haiwezi kufutika, kwa itakulazimu wewe ule dawa kwa sababu unaashiria au una alama kama wewe ni positive. Sasa ARV inakuja kuwa mbadala. Ni sawasawa mimi na gari na matairi manne, na kwenda na gari yangu pap, nimepata pancha. Nitafungua ile tairi, nitaitoa, nitachukua spare tairi, nitafunga, nitaendelea na safari. Sasa kinachofanyika, mwili ukishakuwa na spare tairi, maana yake ukiondoa ile spare tairi gari haitokwenda vizuri na hatimaye sasa ukila ARV maana yake umeshakubali kuua mfumo wa kinga yako, kuishi na kinga mbadala. Sasa ukiacha ile kinga, maana yake mwili hauna spare tairi, kwa maana hiyo hauwezi kwenda vizuri kwa sababu hiyo. Sasa huo ni mfumo wa kibiashara, lakini huwezi kuusema au huwezi kuimarisha kwa sababu walioutungia sheria, wale wanaowaambia ndio ni nguvu ya kusema. Wewe hata ukisema hakuna atakayekusapoti kwa sababu huna kwanza cha kuwapa, lakini pili wao wataulizwa. Kwa mfano mimi niliitwa na chombo fulani hapa nchini, waliniita Dar es Salaam hapa hapa, wanipigia simu, Msigwa njoo. Nikaenda kwa wale wakubwa nikawasikiliza, nikatoa ushahidi wa watu 50. Sijawajibu, wanasikiliza. Mmoja kati yao sio aliropoka, sio ilikuwa ndo Mungu alitaka waseme, Msigwa, si tutalaumiwa tukushughulikii.